Asubuhi, ni mwema saa 7, ni mwema jioni. Amekuwa mwema tangu kitambo katika maisha yako na yangu. Amekuwa mwema kwa maisha yako toka mbali. Amekuwa mwema kwa nyumba yako, kwa ndoa yako. Haleluya. Amekuwa mwema kwa mipango yako, kwa kazi ya mikono yako. Amekuwa mwema hata kuamka asubuhi ya leo, bado ni mwema katika jina la Yesu. Mwambie vile yeye ni mwema, yeye ni mzuri. Haleluya, Mungu wewe ni mwema zaidi na zaidi katika maisha yetu. Umetutoa mbali Mfalme, umetuondoa na maadui, umetupigania Baba, majirani wetu, marafiki, ukoo wote umepigana na maisha yetu sisi, ukatutenga, ukatusaidia. Tumekuwa watu kwa sababu yako, tumeitwa watu kwa sababu yako. Tumepata leo hii tulivyo, kama si wewe tungekuwa wapi Bwana? Asante Bwana, wewe ni mwema. Tunakushukuru, tunakushukuru. Mshukuru Mungu, tumshukuru, upige makofi. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru, asante. Hata leo hii wewe ni mwema. Haleluya, tumefikisha leo kwa sababu wewe ni mwema. Tubariki kwa neno lako Bwana, tumia mtumishi wako Mfalme. Baba, fungua masikio yetu ya kiroho, neno lako ni hai mchana wa leo. Oh, Jumapili ya baraka ya ushindi ambayo hatujaiona tena, Jumapili mpya. Neno lako lina uzima katika maisha yetu. Hebu likatubariki, likatuponye, likatuhifadhi Baba, likatupe amani na ushindi, likatubariki Baba siku zetu za kesho, maana una mipango mizuri. Neno lako likafungua masikio yetu ya kiroho, tukaishi katika neno, tukakiri hilo neno kila wakati Bwana, na tukasikia uzuri wa neno, tukalitafakari. Tubariki mchana wa leo. O Baba, likaponye kilichokufa ndani yetu, likafufue yaliyokufa ndani yetu, likabariki ndoa zetu, ndoto zetu, mipango yetu, neno lako likatubariki. Tuombea mtumishi wako, namtakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ikatakase kila mahali neno linapopita. Roho Mtakatifu akachukua usukani katika jina la Yesu. Baba akatuneneshe, akatunenee Bwana, akatufungue, akatufafanulie kwa utukufu wako. Asante Mfalme, unapozuru kwa sababu ya neno wakati kama huu na masaa kama haya, tunakungoja katika ibada yetu ya leo. Haleluya, tubariki, damu yako itakase kila mahali katika jina la Yesu, na uwepo wako ukashuke na nguvu zako zikashuke, kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Asante Jehova.
Zote kama tumesimama, naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 na mstari wa 16. Then Jacob awake from his sleep and said, "Surely the Lord is in this place, and I did not know it." Ndipo Yakobo akaamka usingizini akasema, "Hakika Mwenyezi Mungu yupo mahali hapa, nami sikujua." Na Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti. Tumekuwa tukiangalia kuhusu kumjua Mungu kwa sifa zake, na tukasema ya kwamba sifa za Mungu ni yale mambo ambayo yanamfanya Mungu kuwa tofauti na miungu zingine zote. Tukaona ya kwamba Mungu sifa zake za kwanza ni ya kwamba yeye ana nguvu zote. Kwa hivyo unapomwabudu Mungu, elewa ya kwamba unamwabudu yule ambaye ana uwezo wote, ana nguvu zote. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu, na unaona kana ya kwamba haya mambo yatakumaliza, lakini nataka uelewe ya kwamba una Mungu aliye na uwezo, Mungu aliye na nguvu kuliko yale mambo ambayo unaweza kuwa unapitia ndani katika maisha yako. Na tukaona ya kwamba sifa Za pili za Mungu ni ya kwamba huyu Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu anayeyajua mambo yote, hata mambo mengine ambayo wewe mwenyewe haufahamu, lakini ya kwamba Mungu anayafahamu. Na unapojua ya kwamba unamjua ama unamwabudu Mungu anayejua mambo yote, ya kwamba njia zako wewe umkabidhi, na unapomkabidhi njia zako, neno la Mungu linasema ya kwamba naye atafanya. Kwa hivyo, kwa sababu anajua kila kitu, wewe mkabidhi kila kitu, naye atafanya. Leo nataka tuone Mungu ambaye uwepo wake uko kila mahali, ni Mungu ambaye yuko kila mahali. Wakati mwingine huenda ikawa kuna yale mambo ambayo unapitia ndani na unashangaa ya kwamba Mungu yuko kweli, kwa sababu ya yale mambo ambayo unapitia ndani. Nataka uelewe ya kwamba Mungu yuko kila mahali, na unapoona ya kwamba huyu Mungu yuko kila mahali, unaposoma Biblia, neno la Mungu ndio linaanza kutuonyesha kuhusu Mungu. Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba pale mwanzo Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwepo kabla ya kitu chochote, na unamwabudu Mungu ambaye alikuwepo, Mungu ambaye yupo na Mungu atakayekuwa. Amen. Daudi anatuambia katika Zaburi ya 139, ukisoma kuanzia mstari wa 10, mstari wa 7 hadi mstari wa 12, anauliza ya kwamba je, tutaenda wapi ili tuepuke Roho wa Mungu? Where shall I go from your spirit? Or where shall I flee from your presence? Na swali ambalo anajiuliza, na naweza torokea wapi mahali ambapo uwepo wako haupo? Amen. If I ascend to heaven, you are there. Kwa hivyo anasema kama nitaenda mbinguni, wewe uko huko. If I make my bed in Sheol, you are there. Hata niseme ya kwamba nataka niweke sasa kitanda changu kule Jehanamu, anasema ya kwamba wewe uko pale. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. Hata nikisema ya kwamba niende sasa kule baharini, Mungu anasema ya kwamba mkono wako, Daudi anasema mkono wako utanipata pale. Amen. Kwa hivyo nataka uelewe Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu ambaye yuko kila mahali, sio Mungu ambaye amekuwa limited na vitu zingine. Yeye yuko kila mahali. Wakati uko hapa, nataka uelewe ya kwamba Mungu yuko hapa. Wakati unapoenda kwa nyumba yako, ya kwamba Mungu yuko kule. Wakati unapoona kwamba mtu mwingine yuko pale, ya kwamba yule Mungu yuko pale. Uwepo wa Mungu uko kila mahali. Mungu ambaye unamwabudu yuko kila mahali. Amen. Na unapojua ya kwamba huyu Mungu yuko kila mahali, inamaanisha nini katika maisha yako? Hata tunaposema ya kwamba Mungu yuko kila mahali, lakini tena huyu Mungu anakuwa ni Mungu wa kibinafsi. Vile tuko hapa, nataka tuelewe ya kwamba Mungu yuko hapa, na tunapoelewa ya kwamba Mungu yuko hapa, vile vile huyo Mungu ni wa kibinafsi. Anaweza kuwa Hapa, lakini atautumia mtu binafsi. Kila mmoja ambaye amekuja hapa amekuja akitarajia kutoka kwa Mungu, na kama umekuja ukitarajia kutoka kwa Mungu, huyo Mungu atakuhudumia kwa sababu umekuja ukitarajia kutoka kwake. Lakini kama hautakuja kutarajia kutoka kwa Mungu, utakuta ya kwamba watu wengi wamekuja, lakini hakuna mtu ambaye atahudumiwa, na Mungu alikuwa pale. Sio kwamba Mungu hakuwepo. Kuna mama mmoja kwa Biblia ambaye alikuwa mgonjwa, na anapokuwa mgonjwa akawa ametumia kila kitu ambacho alikuwa nacho, na vile ametumia kila kitu ambacho alikuwa nacho, akawa anahitaji uponyaji, na akasikia ya kwamba Yesu yuko mahali, na wakati alisikia Yesu yuko mahali, akaenda pale, kwa sababu alijua huyo Yesu ni Yesu mponyaji. Kwa hivyo akaenda kwa huyu Yesu aliye mponyaji, na kwa sababu ya ugonjwa ambaye alikuwa anaugua nao, ulikuwa ni ugonjwa wa kipekee, ulikuwa ni ugonjwa ambao unakunyima kushiriki na watu, kwa sababu unapokutana na mtu na wewe ni mgonjwa, ule ugonjwa unakupata. Juzi hapa Kenya tukawa na ugonjwa ambao ulikuwa unaitwa COVID, mliusikia? Na ilikuwa ni ya kwamba mtu akiwa na COVID, wewe nawe vile vile ukienda ukutana na yeye utapatikana na huo ugonjwa. Kwa hivyo ikawa unasikia watu, ukisikia mtu ni mgonjwa, ugonjwa wa COVID, ukienda kwake utapata ule ugonjwa. Kuna rafiki yangu ambaye alifariki, nikawa naambia mke wangu, hii vitu hao watu wanatutanganya. Kama huyu mtu amekufa COVID, na ilikuwa wale wa kwanza kwanza wenye walikufia COVID, ilikuwa ukikufa wanakuweka kwa karatasi na wanakufunika. Si hata kama ni watu ndio walikuwa wanakufunika ama ni mashini, kwa sababu wanaogopa mtu akipatikana utapatikana na huo ugonjwa, sijui. Kwa hivyo ilikuwa ni ya kwamba wewe umepatikana na COVID, unafunikwa, tena watu wanapenda kuona huyu ndiye yule ama sio yule. Juzi Raila akafa, watu wakakimbia kwa uwanja wa ndege, wanataka waone ni Raila ndio yuko ndani ama tunatanganywa. Wanataka waone ndio yule mtu, lakini ilikuwa ukifikia pale wewe nao utapata ugonjwa. Ni nani angelienda kufungua hiyo? Hakuna mwenye atataka aende afungue hiyo, kwa sababu ana wasiwasi naye atapatikana na ule ugonjwa. Huyu mama ugonjwa ambaye alikuwa anaugua nao ulikuwa ni ugonjwa kama yule, ya kwamba ukienda na akusalamie wewe nao utapata ule ugonjwa, na unapopata huo ugonjwa unatengwa. Vile tulikuwa tunatengwa wakati wa COVID, wakisikia umepatikana na COVID unatengwa kwa muda fulani, na huyu naye vile vile ilikuwa atengwe. Kwa hivyo ugonjwa alikuwa anaugua nao haukuwa ugonjwa rahisi, ulikuwa ni ugonjwa ambao unakutenga na watu. Lakini aliposikia ya kwamba Yesu yuko mahali na anaponya, alikimbia mahali ambapo Yesu alikuwa. Na kwa sababu Yesu mara kwa mara alikuwa na watu wengi wenye walikuwa wanamzunguka, haikuwa rahisi huyu mama amfikie Yesu. Na Yesu yuko busy anahubiria watu. Sio rahisi akuje tena akutane na Yesu kwa sababu ya ugonjwa ambaye alikuwa anaugua nao. Ilimbidi aende kwa nyuma, na akasema, "Niguse tu upinde wa Nguo yake nami nitapona. Amen. Nakwambia ya kwamba mahali pale ambapo Yesu alikuwa, Yesu alikuwa ni mponyaji, lakini sio wengi ambao waliponywa wakati ule, lakini huyu mama ambaye alikuwa anaugua katika maisha yake ndiye aliponywa. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba Yesu yuko kila mahali, haimaanishi ya kwamba Yesu atafanyia kila mtu chochote ambacho anahitaji, lakini huyu Yesu ni wa kibinafsi, yuko kila mahali na ni wa kibinafsi, yuko hapa na ni wa kibinafsi, na yule tu ambaye atakuwa na njaa ya kumwendea ndo atahudumiwa katika maisha yake. Na kama hautakuwa na njaa ya kumwendea, itakuwa unasikia tu watu wanasema walifanyiwa, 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 na unashangaa walifanyiwa namna gani? Amen. Huyu Mungu yuko kila mahali na ni Mungu wa kibinafsi. Wakati unapomtafuta kibinafsi, huyu Mungu atapatikana kwako kwa sababu anatafutwa na kibinafsi. Yeyote yale ambayo unataka Mungu akutendee, yuko pale na atakutendea. Tumekuwa tukimwomba Mungu kwa muda ya kwamba Mungu atusaidie ili tuhamishe watoto kutoka kule Kaplamai tuwalete karibu na mahali ambapo tupo. Na tunapomwomba tunatarajia, tunamwambia Mungu, tunaomba ukatutendee. Na nakwambia ya kwamba huyo Mungu ambaye yuko kila mahali ni Mungu ambaye anakuonekania wewe, akanionekania katika maisha yangu. Ikawa nimeenda kule India kuhubiri. Nakuwa pale India kuhubiri, rafiki yangu mmoja akaniandikia barua akaniuliza, unaendelea namna gani na jamii yako? Mimi nimeacha jamii yangu Kenya na niko India. Naambia tunaendelea vizuri, lakini mzigo wenye tuko nao ni huu. Amen. Tunatamani Mungu atusaidie ili tuhamishe watoto. Akaniuliza, uko na budget? Mara kwa mara vitu zangu huwa nafanya, nimwambia hapa niko na budget hapa. Kwa hivyo wewe tengeneza, unapokuwa na maono, andika chini yale maono yako, na wakati ambao unakubalika, Mungu atafanya. Bajeti yangu nilitengeneza miaka kadhaa zilizopita ya kwamba nataka kuhamisha watoto. Amen. Nikamwambia nipatie siku mbili tatu nitakutumia. Nikaenda kwa vitu zangu niangalie budget yenye nilikuwa nimetengeneza, nikapata kwa mtandao ingali iko tu pale, nikamtumia. Na wakati nilimtumia akaniambia Mungu alienda mbele zako. Amen. Nataka uelewe ya kwamba Mungu yuko na ataenda mbele zako. Haijalishi ni mambo gani yale ambayo unataka, yeye yupo na ataenda mbele zako. Kwa hivyo Mungu akaenda mbele zangu akaleta pesa ambazo tulikuwa tunatarajia, tukaanza ujenzi. Na imaanisha kwamba unapofanya hautakuwa na upingamizi, challenges ziko. Kwa hivyo ikawa ni ya kwamba ninahitaji pesa zingine. Wakati nahitaji pesa zingine, ananitumia pesa na wanasema upange, nasema hiyo akaunti haiko. Imekuwaje hiyo akaunti hakuna na ulitumia hiyo akaunti kutuma pesa? Hata mimi sielewi. Baba nikaenda yule Mungu mwenye yuko kila mahali, waambia Mungu, angalia, umesema akaunti hakuna na mimi najua akaunti iko, hata akaunti yenyewe ndio hii. Kwa hivyo fanya pesa siingie pale. Amen.
Wa kibinafsi. Unapomtafuta kibinafsi, atakuhudumia katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo inaposema ya kwamba huyu Mungu yuko kila mahali, inamaanisha nini tena? Tunaona yale maandiko ambayo tumesoma. Yakobo anaonyesha ya kwamba ani ni mshangao. He is expressing surprise ya kwamba hadi Mungu alikuwa hapa na mimi sikujua ya kwamba Mungu yuko hapa. Bali tunaposema ya kwamba Mungu yuko kila mahali, inamaanisha ya kwamba Mungu anaweza tena kutengeneza uhusiano na watu wake kila mahali, kila wakati. Haijalishi uko wapi, Mungu anaweza kufanya uhusiano na wewe popote ambapo upo. Kama kuna kitu ambacho nilijifundisha wakati nilikuwa India, makanisa mengi ambayo tulikuwa tunaenda ndani yalikuwa ni makanisa ambayo yako tu kwa maboma, kwa manyumba za watu. Mchungaji anakaa hapo na kanisa liko hapo, na hilo kanisa mtu haingii ndani na viatu. Nilikuwa namkumbusha mke wangu, naomba nikijenga kanisa hatutakuwa tunaingia ndani na viatu. Mungu atusaidie tujenge. Viatu tunaacha kule. Na ilikuwa kwa nyumba yenye nilikuwa ninaondoka, ninaishi, kwa maana ni kwa nyumba na tena ni kwa kanisa. Viatu naweka pale kando, nenda pale madhabahuni, napiga magoti na ninamuomba huyo Mungu, na ninamwambia Mungu, nataka uonekane katika maisha yangu. Mungu, nataka ujidhihirishe katika maisha yangu. Nataka ya kwamba tukapate kuwa watu ambao tunamwambia Mungu ujidhihirishe katika maisha yetu. Angalau wewe ni Mungu wa wote, lakini nataka uwe Mungu wangu. Amen. Sio tu Mungu wa wale watu wengine. Na naomba ya kwamba wakati mmoja mtu atasema ya kwamba Mungu hafai. Yule Afwai ambaye alikuwa naomba, Afwai akaniombea na huyo Mungu akatenda. Amen. Msemange Mungu hafai, sio? Amen. Ya kwamba huyo Mungu anafanya uhusiano na watu. Yakobo alikuwa anamtoroka ndugu yake kwa sababu ya yale mambo ambayo alikuwa ametenda. Na wakati anapomtoroka ndugu yake kwa sababu ya yale mambo ambayo alikuwa ametenda, ikawa ni ya kwamba aende kwa mchumba wake. Akiwa katika uchumba wake, au kabla aende katika uchumba wake, Mungu akamuonekania. Amen. Yeye ni mtu ambaye anatoroka, yuko peke yake na anatoroka yale mambo ambaye yamempata, akiwa hivyo mtoro, akiwa peke yake, Mungu akamuonekania. Naposoma kuanzia mstari wa 10, neno Mungu nasema ya kwamba now Jacob went out from Beersheba and went towards Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head.
And he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached the heaven, and there the angels of God were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said. Nataka usikie sasa, wakati Mungu amekutana pamoja na yeye, Mungu akasimama akasema, I am the Lord God of Abraham, your father, and the God of Isaac. The land on which you lie, I will give to you and your descendants. Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and to the east, to the north and to the south. And in you and in your seed, all the families of the earth shall be blessed. Behold, I am with you, and I will keep you wherever you go, and will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Amen. Jana akiwa pale anapolala, anaona malaika wakipanda, wengine wakishuka kwa hiyo ngazi. Na anapoona malaika wanapanda, malaika wengine wanashuka, Mungu akasimama akamwambia, mimi ni baba, ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu. Amen. Sasa huwa ninaambia watu ya kwamba watoto wako wanastahili wakuwe kama wewe. Kuna wakati nilikuwa naenda kuongea na mwalimu mwingine, kawa ananiambia, unajua nyinyi ubaya wachungaji mnataka tu watoto wenu wakuwe kama nyinyi. Naambia ndio, kwa maana mtoto wangu ni mbegu yangu. Kama yeye ni mbegu yangu, anastahili akuwe kama mimi, na kama yeye sio mbegu yangu, basi akuwe kama baba yake. Amen. Kwa hiyo Mungu anamwambia Jacob ya kwamba mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Babu yake Ibrahimu alikuwa anamuomba huyo Mungu. Baba yake Isaac alikuwa anamuomba huyo Mungu. Na mwambia kwamba mimi ni Mungu wa wale wazazi wako. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba hapa mahali ambapo upo, hata wakati unapotoroka ukienda penye unaenda, utarudi na jamii yako kwa hii shamba. Amen. Nataka uelewe ya kwamba Mungu yuko kila mahali na ni Mungu ambaye anafanya uhusiano na watu. Hata tunapokuwa na wewe hapa, yeye anatafuta yule ambaye atafanya uhusiano na yeye. Sio wote ambao wananisikiza, lakini yule mmoja ambaye ana shauku, ana tamaa, anasema ya kwamba Mungu, nataka nikuwe na uhusiano na wewe. Amen. Kwa hivyo wakati anapoenda, Mungu anamwambia hivi, wewe utakuja kuishi hapa, na unapokuja kuishi hapa, vizazi zako, your descendants shall be as the dust of the earth, and you shall spread. Vizazi zako zitakuwa kama mchanga. Amen. Mtu ukichukua mchanga hivi kwa mkono wako, unaweza hesabu hiyo mchanga umalize? Eh? Na ndiyo tu umechukua, ama uchukue kwa kijiko, Labda hiyo ni kidogo. Utahesabu. Nataka uelewe ya kwamba Mungu anataka akubariki hivyo, na anasema ya kwamba vizazi zako, na anaposema vizazi zako hasemi vizazi ambazo ni hovyo, ya kwamba wewe umezaa vizazi kila mahali kama nini, mchanga, na kila mahali ambapo vinaenda ni wesi. Unafurahia kila mahali penye huko, toto fulani amepita hapo, toto fulani amepita hapo, toto fulani amepita hapo. Juzi nikawa naongea na mwingine nikamwambia, wewe usikuwe tu ya kwamba unawatetea watoto wako. Onya watoto hata kama wamefanya ama wajafanya, lakini umesikia, umeambiwa wamefanya. Kaa na mtoto na umuonye, na usipomuonya huyo mtoto atakuwa mwizi na ataharibu jina lako. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yakobo, vizazi zako zitakuwa zimebarikiwa. Amen. Na tunapoona vizazi za Yakobo ambazo zimebarikiwa kila mahali ambapo wanaenda mpaka wa leo, ni vizazi ambazo zimebarikiwa, kwa sababu Mungu alimwambia nitakubariki, na anasema ya kwamba utapanuka kila mahali. Nataka ukapata kumtarajia Mungu akupanua kila mahali katika maisha yako. Hakupanui kwa njia mbaya, anakupanua kwa njia nzuri. Nakumbuka wakati mmoja nikiishi na mama mmoja kule Nairobi ambaye Mungu alikuwa amempanua, na nikawa namwambia Mungu, na utanipanua hivyo? I'm still trusting anipanue hivyo. Ilikuwa ya kwamba huyo mama alikuwa na watoto wake, na watoto wake wakawa wameenda kila mahali. Akienda Europe, watoto wake wako kule Germany, wengine wako UK, akienda Amerika, wengine wako kule. Kwa hivyo wakati anapoamka, anaamka tu akienda kutembelea watoto, na anamaliza mwaka mzima akitembelea watoto. Kaa ananiambia Kenya ni kama jehanamu na kule ni kama mbinguni. Nakwambia ya kwamba Mungu atakupanua ili ya kwamba popote penye unaenda unakuta kisasi chako kiko kule. Hautakuwa na wasiwasi ya kwamba kuna chakula ama hakuna chakula. Wakati anaenda Misri hakuna chakula, anakuta mwenye anapeana chakula ni mtoto wake. Anashangaa, yaani hata wewe huko huko. Alikuwa anafikiria mtoto wake alikufa, lakini Mungu amempanua. Anajua kwamba kuna njaa inakuja, na kwa sababu njaa inakuja, wacha nimpanue nimpeleke kule. Wakati anaenda kule, anapewa chakula na anaambiwa basi, kwa sababu wewe ni mkulima, kwa sababu wewe ni mfugaji mimea, ni mfuko, na nimekutafutia mahali ambapo ni pazuri penye utalima chakula, penye ng'ombe zako watakula. Kwa nchi ya ugeni umepanuliwa, unaambiwa sasa, wewe nyumba yako ndio hii. Na hii ni yangu na ni yako tu. Mungu anakupanua. Kwa hiyo Mungu anamuonekania Yakobo, anamwambia nitakupanua kila upande. Nataka unaponisikiza umwamini yule Mungu ambaye yuko kila mahali, lakini sio kila mahali na Mungu ambaye ni wa kibinafsi. Wakati anakupanua ukienda kule, wenye wako kule wanashangaa, yaani chakula inaweza patikana hapa, lakini kwa sababu wao umepanuliwa, wanapata chakula iko pale, unaanza kuwalisha tena. Ni Mungu ambaye anataka kuwe Mungu wa kibinafsi. Amen. Na inamwambia kwamba wakati unapoenda Behold, I am with you and will keep you wherever you go. I will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Ya kwamba anamwambia wewe, maana mahali ambapo unaenda, nataka ujue ya kwamba nitaenda pamoja na wewe. Na wakati anaenda kule mahali ambapo Mungu amemwambia nitaenda pamoja na wewe, anakuta watu wenye wako kule ni watu ambao wanaabudu miungu. Pendo, nataka ya kwamba popote ambapo unaenda ukapate kuwa tofauti na wale watu wengine wenye wako kule. Na unapokuwa tofauti na wenye wako kule, utaona kwamba Mungu atakufanya kuwa mtu wa kipekee, kwa sababu utakuwa tofauti na wale watu wengine wenye wako kule, wale ambao wanaabudu zile miungu. Ikawa Yakobo yuko kule, Mungu amemwambia nitakubariki hata ukienda kule. Nataka uelewe kila mahali ambapo utaenda, ona yule Mungu ambaye atakubariki, Mungu ambaye atakuonekania katika maisha yako. Kwa hiyo akawa anamfanyia mjomba wake kazi, na anapomfanyia mjomba wake kazi, Mungu akaendelea kumbariki. Kumbuka amesema nitakuwa na wewe na nitakubariki ukiwa kule. Akaendelea kumbariki. Mjomba wake akasema, sasa umenifanyia kazi hizi miaka zote, nitakulipa nini? Amen. Na anamwambia basi, yenye tutafanya, hawa ng'ombe ambao unachunga, ng'ombe wote watakuwa ni wangu, lakini ndama ambazo watazaa, wakizaa ndama ambaye ni ya madoadoa, watakuwa ni ndama wako. Na alijua ng'ombe zake sio za madoadoa, kwa hivyo sio rahisi wazae ndama za madoadoa. Kwa hivyo wakizaa ndama za madoadoa watakuwa ni wako, lakini ndama ambao watakuwa tu ni plain kama ng'ombe watakuwa ni wangu. Angalia yule Mungu mwenye amesema atakubariki ukienda. Mungu aendi na vitu, anaenda na yeye. Kwa hiyo anapodhania ya kwamba Mungu ataenda na vile ng'ombe ilivyo, Mungu anaenda kinyume na vile ng'ombe ilivyo. Huyu Mungu akamwambia yachukua kijiti, wakati wanaenda kukunywa maji, wakunywe hiyo maji. Na ikawa ya kwamba walipokunywa yale maji, wote wenye walipata mimba walipozaa wakazaa madoadoa. Kwa hivyo anashangaa, imekuwaje? Mungu amesema atakubariki. Nataka uone Mungu akikubariki popote ambapo anakupeleka. Na Mungu atakubariki popote ambapo anakupeleka kama wewe utamwabudu yeye. Ikawa ng'ombe zote zikaanza kuzaa madoadoa, madoadoa, madoadoa. Kwa hivyo anapoangalia ng'ombe zimezaa madoadoa, sio kama walikuwa wanazaa mapacha. Kwa hivyo ng'ombe mmoja amezaa mapacha, ng'ombe wake wanaanza kupungua, ng'ombe wa Yakobo wanaanza kuongezeka. Mpaka ndugu zake nini, watoto wake anamwambia huyu atachukua mali yetu yote. Nataka uelewe ya kwamba huyu Mungu yuko kila mahali, na hata anapokuwa kila mahali, yeye ni wa kibinafsi. Hatabariki kila mtu kila mahali, anabariki mtu binafsi kila mahali. Kwa hivyo nataka uone Yakobo Alikuwa nini? Laban alikuwa na ng'ombe, tuseme ng'ombe 1,000, na ndama wamezaliwa mapacha, kila ng'ombe imezaa mapacha. Ng'ombe 1,000 imezaa vifaranga vingapi? Eh? Kwa hivyo huyu amemshinda na elfu ngapi? Yaani huyo Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu anayetenda miujiza. Anapokusudia kukubariki, atakusudia kukubariki. Kwa hivyo Yakobo anaangalia sasa, yeye ako na ng'ombe zake 2,000 na mchomba 1,000. Tena walipozaa tena mapacha. Na wake nao tena wanazaana sasa. Ana ng'ombe wangapi sasa? Mpaka wakafika mahali wakasema, hapana, nataka sasa kuanzia sasa ng'ombe wenye watasaliwa wa mapacha ni wangu, wenye watasaliwa plain ni wako. Mungu wetu ni Mungu wa plain, Mungu wetu ni Mungu wa madoadoa. Yeye hakuwa anaamini ng'ombe, anamwamini Mungu. Huyu anadhania ng'ombe ndio inatoa, kumbe Mungu ndio anatoa. Kwa hivyo wakaanza tena, haya tuhesabu wangu wakuliange huku, wako wakuliange huku. Lakini wale ambao wanazaliwa kama ni plain ni wako, kama ni wa madoadoa ni wangu. Ni Mungu ndiye alitoa hizo plain ama alikuwa ni nani? Kwa hivyo Mungu tena akabadilisha, ikawa tena wanazaliwa sasa plain plain. Nataka umuone huyu Mungu mwenye yuko kila mahali, lakini Mungu ambaye ni wa kibinafsi, mwenye anakufanyia wewe na sio kufanyia yule mwingine. Amen. Wakati utakapoenda nitakubariki na nitakurudisha hapa. Kuna haya mambo ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu, not Ibrahimu lakini Yakobo, ambaye nataka ukapate kuangalia. Kitu cha kwanza anamwambia nitakuwa na wewe. Nataka uelewe kila mahali ambapo unaenda Mungu atakuwa na wewe. Lakini huyu Mungu atakuwa na wewe kama wewe ulikuwa kumwabudu huyo Mungu. Kama haumwabudu huyo Mungu, atakuwa na yule ambaye anamwabudu. Amen. Na nimwambia ya kwamba I will keep you wherever you go. Na Mungu ambaye anasema ya kwamba atakulinda. Wapendwa, nataka muelewe ya kwamba adui hutamani sana kutumaliza. Kama Mungu hawezi akakulinda, ungelikuwa umemalizika. Nakumbuka wakati mmoja, wale ambao mmekaa na sisi kwa muda mrefu, nilikuwa na mzungu mwingine mwenye alitusaidia hata kujenga hapa.
Na yeye bado yuko kwa macho.
Eh?
Bado yuko kwa macho.
Ako kwa macho. Tukakosana na yeye. Wakati tunakosana na yeye, anasema ya kwamba sasa tunaona nyinyi mnakufa. Alikuwa anafikiria yeye ndio Mungu wetu. Hata kama Mungu hutumia mwanadamu kukubariki, neno la Mungu nasema amelaniwa anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kinga lake. Watu watakuja, watu wataenda, lakini Mungu atabaki. Kwa hivyo kuwa na yule ambaye atabaki. Anasema ya kwamba Huyu mtu ni mwizi, hiyo ndio mwisho. Hao watu ni wezi. Na hata vitu zingine zenye alikuwa anasema tunaiba na shangaa tunaiba tunafanyia nini? Lakini Mungu amesema ya kwamba atakulinda. Alienda, Mungu ametulinda ama hajatulinda? Bado nataka uelewe ya kwamba Mungu atakulinda wewe. Hivyo ndivyo alimwambia Yakobo, nitakulinda. Hata unapoona mambo ni mabaya, elewa kuna Mungu anayekulinda. Mambo yanakuwa machungu kwako. Leo asubuhi nilipoamka, nikawa ninaombea rafiki yetu mwingine mmoja ambaye mke wangu alikuwa amenielezea ya kwamba mume wake alikuwa amefanyiwa upasuaji. Kwa hivyo nilipokuwa ninaomba, ikabidi tu na mimi sasa ni record tu maombi yenye ninamuombea nimtumie, ya kwamba Mungu mlinde. Amen. Haya ndio maombi ambayo ninawaombea nyinyi katika hili kanisa, ya kwamba Mungu awalinde. Yaani mambo yanakuwa magumu, lakini Mungu wetu ni Mungu atakaye tulinda. Nataka tukapate kumalizia katika Zaburi ya 121. Mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Zaburi 121 kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako. Mtu aseme amen. Yuko upande wako wa kulia kukukinga. Mtu aseme amen. Mchana jua halitakuumiza wala mwezi wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote. Atayalinda salama malisho yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote tangu sasa hata milele. Nataka umuone huyo Mungu ambaye anasema ya kwamba atakulinda, the Lord keeper. Mungu wako ni mlinzi. Amen. Na anapokuwa mlinzi, anasema ya kwamba tena yeye ni kivuli. Wakati mvua inanyesha, jana tulikuwa tumeenda mahali, mvua ikaanza kunyesha, ikabidi tuende mahali ambapo kuna kivuli ili tusinyeshewe. Nataka ujue ya kwamba huyo Mungu ni kivuli chako. Wakati shida zote zinakuja, yeye yuko pale kukulinda. Amen. Mungu wetu yuko kila mahali, na anapokuwa kila mahali, huyu Mungu wetu ni wa kibinafsi. Naomba tu zote tusimame. Naposimama, nataka tu ukapate kumwabudu yeye, umwambie ya kwamba Mungu, ninajua ya kwamba yuko hapa, na ninapojua ya kwamba wewe uko hapa, sijui ni kitu gani kile ambacho unataka Mungu akufanyie katika maisha yako. Mwelezee Mungu, naomba ukanifanyie hiki kwa sababu wewe uko hapa. Nifanyie mimi binafsi, naomba ukapata kunifanyia mimi binafsi. Hebu kila mmoja Ongea na Mungu wako kabla sija kuombea. Kila mmoja, hebu kapate kumwabudu huyo Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni tumaini letu. Ninakuabudu asubuhi ya leo, mchana wa leo. Ninaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu. Baba, ni asante kwa sababu uko kila mahala, na unapokuwa kila mahala, sio kwamba uko kila mahala kwa sababu ya kila mtu, lakini uko hapa kwa sababu yangu. Kwa hivyo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye uko hapa kwa ajili yangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kila hitaji ambalo niko nalo mbele zako, ya kwamba unanitendea, sio kwamba unawatendea wengine, bali unanitendea na mimi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu wa binafsi katika maisha yangu. Baba, ninakutumaini kwa sababu wewe ni tegemeo katika maisha yangu. Baba, ninakutumaini kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unarejea kwa watu wako, unawatembelea watu wako, unawatendea wale watu wako yale ambayo hawawezi kuamini katika maisha yako. Ni asante hata kwa sababu ya kanisa lako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mtu aliye hapa. Uko hapa, lakini unataka kumtembelea tu mtu mmoja, mtu ambaye unataka kuconfirm agano lako juu yake. Ninamwombea hivi sasa. Roho Mungu, naomba ya kwamba ukapate kumtembelea hivi sasa. Roho Mungu, naomba ya kwamba ukapate kumtendea katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa katika ile hali ya maombi, huko hapa na kuna kitu ambacho unataka huyu Mungu akutendee katika maisha yako. Nasema Mungu, nataka unitendee mimi kama binafsi, na unataka niombe pamoja na wewe. Hebu kapate kuinua mkono wako juu, tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kibinafsi. Hata kama uko kila mahali, unamtembelea mtu binafsi. Ninaomba kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameinua mkono wake juu, lile hitaji alilo nalo katika moyo wake, kilio cha moyo wake, ninakuomba ya kwamba ukapate kumhudumia hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naja kinyume ya kila nguvu za mwovu Ibilisi. Ninaharibu kila mipango za Ibilisi kinyume cha maisha yao katika jina la Yesu Kristo, kinyume cha jamii zao katika jina la Yesu Kristo, kinyume cha yale mambo ambayo umewapangia. Ninakuja kinyume ya kila nguvu za mwovu Ibilisi na ninasema ya kwamba wacha mipango zako zikapate kuwa dhahiri, zikapate kusimama na zikapate kutendeka. Jinsi ulivyomwambia Yakobo, utambariki, utampanua. Naomba ya kwamba ukambariki na ukampanue mtu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana